Mimi niko katika mlengo wa Linda Mwananchi wa Sifuna. President Ruto ni rafiki wangu wa miaka mingi. Wakati alianza siasa yake kule Mlima, nilikuwa mbunge wa Kiharu na nilimweza kusukuma yeye. Lakini wajua siasa wakati mwingine si urafiki, ni hesabu. Nikifanya hesabu zangu haziingiani. Haziingiani. La kwanza, mwaka wa 2005 tulimuona President Kibaki wakati walikosana na Raila Odinga kabla ya referendum. 2002 akasaidiwa na Raila, wakakosana na Raila 2005, 2007 tukaona Raila amepotea na kura, wakashikana na Ruto. Raila naye wakakosana na mtu anaitwa Ruto 2010. Ruto akapotea na kura. So wakati niliona President Ruto amekosana na Wamunyoro, nikaona hapa iko shida. Kura 4 million zimepotea. Pia nikaona kwa mafikra ya serikali ya UDA, wakafikiria wacha wakujie wafuasi wa ODM ili waweze kujaribu kucompensate zile kura ambazo ziko region yetu ambazo zimepotea. Lakini pia watu wa ODM wengine wakaingia serikali, wengine wakaona opportunity. Opportunity ya kutafutana hizo kura milioni 4 washikamane. Na hapo ndipo Sifuna amekujia akaona mwenya. Ndiposa nikifanya hesabu zangu haziingiani katika pande ya UDA. Kwa nini? Iko shida na Gen Z. Haya, watu wanasema hakuna Gen Z, ati hiyo tu ni group. Haya, haidhuru tu assume hakuna Gen Z. Lakini iko shida Mlima, iko shida Lower Eastern, iko shida hapa Western, iko shida Kisii, iko shida hata kule kwa ziwa. Usiniambie Babu Owino ama Orengo hawana hata kibaja fulani. Hiyo naona ni shida kubwa sana kwa wale ambao wako kwa mlengo ule mwingine. Ukweli ni kwamba huyu kijana Sifuna ametoka wakati iko opportunity kubwa ya kwenda mbele. One, ni kijana. Saizi kuko na msukumo wa vijana wa Gen Z. Pili, ako katika jamii ambayo ni kubwa mno. Basi mimi pangu mie, okay, sitaki kusema najua siasa sana, hapana, sijui. Lakini nilianza university, nikakuwa MCA, nikakuwa mbunge, nikakuwa senator, sasa mimi ni governor. Nikitumia akili yangu kidogo, huyu kijana anaenda mbali. Anaenda mbali. Hiyo ndio ukweli. Jiulize, kuanzia siasa ya Kenya ifanyike, ni kiongozi yupi wa ODM amekuja Mount Kenya anafanya mkutano na watu wanatokea isipokuwa Sifuna? Hakuna. Ni kiongozi yupi anaenda Kisii watu wanatokea? Anaenda Kajiado watu wanatokea. Anaenda Mombasa anajaza stadium. Anaenda Kisumu anajaza stadium, na hajakuja Bungoma kwao. Huyu kijana mahali anaenda, ukitaka wajua, kunasemekana Waswahili wanasema dalili ya mvua. Mimi nikirusha mbali naona huyu kijana akienda mbali. Fikiria mimi ni governor, nimesema my ambition niweke kando. Fikiria mimi nimetoka mlima, nikawacha yangu yote, nikakuja kusema yeye tosha. Ni juu nimefanya hesabu zangu, nikajua huyu kijana anaenda mbali. Lakini Waswahili walisema penye wazee hapaharibiki chambilecho wahenga, penye wazee hapaharibiki. Wewe Sifuna, hata kama unaenda safari hiyo, tafutana na Wamunyoro. Tafutana na Wamunyoro. Iko watu wanafikiria wakianza vita na Wamunyoro wataweza kuensure huyu kijana hataweza kuconsolidate other regions.
Lakini wanafanya hesabu mbaya. Siasa ya kupiga watu wa region, let's say kama Wamunyoro, huwa ina make sense wakati sisi tuko na presidential candidate. Saizi mi sioni. So meaning sisi tunazunguka tu tukitafuta mahali ya kuangukia, na tukianguka milioni 4. So hiyo siasa ya kupiga Wamunyoro hai make sense. Ni kama kuingia kwa, ushaenda kwa hoteli, unaitisha chakula, baadaye uitisha waiter, unaitisha watchman. Wewe itisha waiter, mwenye ako na chakula ni serikali. Usiulize watchman ambaye ni Wamunyoro, hayuko kwa serikali. Ungekuwa mwanasiasa mzuri, you are supposed kumanuva, utafutane, upate hizo kura zake, si ndio? La mwisho, uongozi si kupata tu position, no, ni about agenda. Na mpango mimi iko agenda tatu zitasaidia Kenya. Ya kwanza ni masomo ya sekondari yawe ya bure, free secondary education. Hapa Kenya watoto ambao wako katika day school ni watu 2 million, watoto wote Kenya yote. Day school per annum wanalipa 15,000. Ukimultiply 2 million na 15,000 inakuja 30 billion. Ile pesa inatakikana Kenya ili watoto wote wasome bila kulipa kwa day school ni 30 billion. Imagine hii serikali ile kazi wamefanya kubwa ni kusema tu wametengenezea watu manyumba na 150 billion. Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Hiyo pesa ya affordable housing, mimi ningeulizwa, wangetoa tu 30 billion, free day school education ipatikane hapa Kenya. Number 2 ni mambo inahusu healthcare. Kila mtu hapa anagonjeka, na ile shida inakuwa kubwa sana katika hii society. Ukigonjeka ni watu kufanya harambee. Kweli ama uongo? Ningeulizwa pesa itafutwe, kutengenezewe pesa kidogo ili tutengeneze fund ya kupatiana kadi za wale maskini hawezi jilipia SHA. Murang'a tumekuja na hiyo mradi na nimeona ukifanya kazi. I believe Kenya yote inaweza kuwa na kadi ya maskini wanaenda hospitali bila kulipa. Kama tunapatia security organs 500 billion, polisi, jeshi, hiyo yote in total ni 500 billion. Hatuwezi kosa 30 billion ya kupatia maskini wapate kadi ya kwenda hospitali bila malipo. La mwisho ni the new government ifikirie maneno ya industries. Angazia zile nguo umetengeneza, hiyo ni industry. Angalia hii speaker ni industry. Shida hizo vitu zote zinatengenezewa China. Wa China wanapata kazi, sisi tunakuwa mafukara. Next government lazima iensure tuko na industries katika hapa Kenya. Asanteni. Senator Osotsi, karibu.